Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Habari ya kimichezo tunayopenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imeweza kuendelea katika viwanja tofauti tofauti. Michezo ilikuwa ni mitatu katika siku ya leo tarehe 21 ya mwezi huu wa tano. Michezo ambayo imeweza kupigwa katika madimba tofauti tofauti. JKT Tanzania ilikuwa ikicheza dhidi ya Azam na ni Azam ndiye aliyeibuka na ushindi wa magoli mawili, lakini pia Kagera Sugar ilikuwa ikicheza dhidi ya Coastal Union. Coastal Union ndio aliyoibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini mchezo mkubwa macho ya watu wengi walikuwa wakiutazama ni mchezo ambao umeweza kupigwa majira ya saa 1 katika dimba la Azam Complex ulioko pale jijini Dar es Salaam, na Simba ameweza kuibuka na alama tatu muhimu akiungana na Azam kuweza kufikisha pointi 63. Na goli la Geita Gold liliweza kufungwa dakika ya 11 ya mchezo kupitia krosi safi iliyopigwa na winga machachari wa Geita Gold na mlinda mlango kuweza kushindwa kuudaka mpira ule na kuweza kumwangukia mchezaji anayefahamika kwa jina la Godfrey Julius na kuweza kuiandikia Geita Gold goli la kwanza. Lakini bao la Simba liliweza kusawazishwa kunako dakika ya 47 ya mchezo kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na mchezaji anayefahamika kama Saido Ntibazonkiza, na hivyo kipindi cha kwanza kuweza kumalizika kwa mchezo kuwa 1-1, Simba 1 Geita Gold 1. Lakini kipindi cha pili kilipoanza, mchezaji wa Geita Gold aliweza kupewa kadi nyekundu katika dakika ya 68 ya mchezo, na hivyo Geita Gold kuwa pungufu kwa dakika ambazo zilisalia tangu dakika ya 68. Na dakika 72 ya mchezo, Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga faulo safi na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili. Lakini bao la tatu la Simba liliweza kufungwa dakika ya 85 ya mchezo kupitia winga machachari kijana mdogo anayefahamika kama Ladack Chasambi. Lakini bao la nne la mnyama mkali Simba Sports Club wana Lunyas liliweza kupatikana dakika ya 94 ya mchezo kupitia mchezaji huyo huyo anayefahamika kama Ladack Chasambi, na hivyo mchezo kuweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4, huku wapinzani wao Geita Gold Football Club wakipata bao moja tu, na hivyo Simba Sports Club kuweza kuibuka na pointi zote tatu muhimu katika mchezo huu wa leo, na inaifanya Simba Sports Club kuweza kuungana na Azam katika kufikisha pointi 63. Lakini msimamo ukibakia vile vile, Da Young African ambaye kulitoa taji hilo la ligi, lakini Azam akiwa na pointi 63 akishika nafasi ya pili, akiwa na pointi 63 akishika nafasi ya tatu. Cha kwanza cha Simba kilichoanza leo, golini alianza Abel Hussein, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Chemalone Fondo, Fabrice Ngoma, Edwin Balua, Mzamiru Yasin Selemba, Pa Omar Jobe, Saido Ntibazonkiza pamoja na Ladack Chasambi. Hicho ndicho kikosi cha ushindi cha Simba ambacho kilianza leo katika mchezo wa leo. Nini maoni yako, nini mtazamo wako mara baada ya Simba kuweza kushinda mchezo huu wa leo? Shuka hapo na kutoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.